Mizigo yako, mi sina hata k moja, sina hata shilingi nururu nayo.
Sis, hata kama sio hivyo, ninaomba tu a word of advice please sis.
Unataka ni kuadvise?
A word tu of advice.
Oh.
'Cause
I can't seem to look away. I'm hanging on what you say. I wanna.
Umeshinda aje lakini?
Unashinda poa.
Aki si job ilikuwa ngumu.
Ah.
Nimeshinda nikiteseka tangu asubuhi.
Mm.
Nimekuwa na stress.
Hii nyama itaki kutoka kwa meno.
Hey, kuna roho mzuri ya kukula nyama saa hii venye inatapika nyama.
Eh. Huh. Maisha ni Jubilee.
Nakwambia.
Kwa Onasa kuna shida Jubilee oh.
Cha kwanza nikunywe maji.
Kunywa maji. Ukimaliza uende uchukue nini? Usinitapikie.
Haki sis, acha nikuambie. Niko na stress.
Mm.
Hata sijakula.
Shauri yako.
Haki naomba tu a word of advice from you.
Mm.
Imagine Pato.
Mm.
Si unakumbuka tu Pato?
Hata usiniitie hiyo jina juu. So ulininyang'anya? Ati Pato, unakumbuka Pato.
Sawa basi nilikunyang'anya.
Mm.
Nilikunyang'anya lakini wacha nikwambie ukweli.
Mm.
Tumeachana na yeye. Ameniacha, mimba ni ya miezi 6, hataki kuchukua call yangu, ameniblock kila mahali, hata nikimpigia na new number ananiblock. Hata sijui nitoe hii mimba.
Mungu ujibu maombi, Mungu ujibu maombi.
Kitu tu yenye nilikuwa na kuomba sis, unipatie tu 5K nikatoe hii mimba.
Mm.
Sitaki mambo ya Pato tena.
Na si unge, my dear, wacha kulia. Si ungemuomba 5000 kwanza ndio umwache.
Sikujua kama sis itafikia hivi.
Itafikia aje? Unataka kufanya kutoa mimba?
Ni heri nitoe sababu sina kazi. Kitu ya kwanza ninakaa kwako.
Mm. Mm. Fanya hivi, zaa peleka kwa kina Pato.
Hapana.
Mm.
Pato hata sijui kwao.
So peleke huko Odono penye mlipatana.
Donomo alishahama.
Sasa wewe niangalie tu head to toes, hii urembo yote.
Sis, hata kama nilikukosea.
Pata kukudanganya ati wewe ndio saa mrembo, mrembo kati ya warembo, mbele ya warembo, nyuma ya warembo, ukampanulia mapaja ndio hayo. Ndio hiyo mimba, beba mizigo yako, mimi sina hata k moja.
Sis, hata kama sio hivyo.
Sina hata shilingi nururu nayo.
Ninaomba tu a word of advice please sis.
Unataka ni kuadvise?
A word tu of advice.
Oh.
'Cause kutoa mimba yenyewe ni kitu mbaya sana.
Tunajua.
Najua, naelewa. Mamu akisikia nimetoa hii mimba, siwezi kanyaga kwa boma lake. Na nikitoa hii mimba nitakufa.
Mm. Nenda uoleke kwa Pato. Tafuta bwana yako.
Najua nilikukosea, Pato alikuwa ni wako.
Mm. Mm. Mi nilikuachia roho safi.
Nipatie tu a word of advice.
Rose, enda mupatiane advice na Pato.
Takunywa dawa.
Utakunywa dawa ya kujiua.
Acha tu nijiue nitoke kwa hii. Unaona hata nywele yenyewe imeparara.
Ja, lakini nakwambia unakaa tu kama zile waganga wa Nigeria sasa mama.
Nitakunywa tu dawa.
Hivyo Nigerian waganga witchcraft ndio hiyo. Hey, suko smart kwa hapo. Hey, yeah, zawadi ya ku husband snatching.
Sis, as my real sister, as my blood.
Hiyo ndio zawadi. Hiyo ndio as your blood. When ulikuwa unachukua patuko unakumbuka as your blood.
Please sister.
Don't please me.
Mtoto hata kama nitapata mtoto sis, ni promise tu utanisaidia, utani help everywhere.
Nonsense.
Whatever I will need from you, you will assist me.
We acha wewe acha hata nini? Hata kusema utachukua unataka dawa ya abortion.
Na kitu tu yenye naweza omba ni hivi, usinifukuze kwa hii nyumba.
Mm. Na kwa nyumba sitakufukuza. Nataka tu nipate tu umekufa, mimi ninunue tu janazi, uende kazikwe baba. Mm. Hiyo ndio zawadi ya kuchukua wanaume ya watu.
Yaani sikujua kuchukua Pato.
Ona nywele yako na tu kama chokora mwingine.
Sikujua Pato.
Mm. Sasa ndio umejua. Sasa ndio umejua. Nyoko, usiniitie hiyo jina hapa.
Pole sis.
Eni, wacha nikupee advice.
Pole.
So ulishapata mimba na Pato? Mimi nilikuwa napenda Pato na roho yangu moja, though mlinikosea. Lakini zaa tu sister yangu, tutalea mtoto, nitakusaidia kulea.
Kwa nyumba yangu sitakufukuza.
Asante.
Yaani, unajua wewe ni sister moja, ndio maana hata ulichukua patana sijakufukuza hapa.
Asante sis.
Usiwahi chukua bwana ya mtu.
Yeah, nimesikia.
Understood?
Nimeelewa.
Usiwahi?
Chukua bwana wa mtu.
Yeah.
Sitawahi na sitawahi chukua bwana wa mtu.
Kabisa, sitaki hata kusikia. Hata sitaki kuona ukiongea na jirani kwa hii plot.
Asante sis. Nitasikia hayo maneno, nitayafuatilia maanani na Mungu akubariki.
Kabisa. Amen. Kwa wasichana wenye wako na mimba, hebu wapee advice kama wewe mwenye ume experience, wenye wanataka kuchukua bwana za watu, wasichana wadogo wadogo na bado wako shule ama wajapata makao yao, hebu wapee advice. Wewe ndio ume experience.
Wasichana wenye wamepata mimba kutoka outside, please, abortion is a crime.
Yeah.
Kutoa mimba itakusaidia. Hiyo bado wewe ni kani unaua, wewe ni muuaji. Tafadhali tunaomba wale ambao wanajaribu kutoa mimba wapate watoto, hata wakipeleka children's home itawasaidia. Hakuna wenye wametafuta watoto na wamekosa. Hata ukizaa utafute mwenye utapatia, utapata. Tafadhali, abortion is a crime.
Na usisahau hata unaweza toa ndio usucceed, lakini inaweza kuharibu mfuko wa uzazi. Inaweza kukuharibu.
Ndio hiyo.
Tafadhali wasichana, ukipata mimba eriza upe mwanamke mwingine. Kuna watu wapo nje wanalilia watoto lakini hawezi pata watoto. So chuna sikio, chuna sikio. Ukipata mtoto zaa. Kila mtoto uje na sahani yake baby. Tulia hapo sasa.
Click.